Kwa sababu mimi namjua shemeji. Kwanza big up sana, big up sana bro.
Wewe umeng'ang'ania swala la shemeji.
Kwanza big up sana.
Ng'ang'ania jina lako la
Kila mmoja ana udhaifu wa mwenzie hapo. Jamani, wewe nisimrudishie mic.
Sema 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 kwa shemeji sio udhaifu. Kwa sababu ni mtu ambaye wewe unamfahamu.
Yes, sio tu mimi. Yani ili niliweke sawa kwa shemeji sio udhaifu, lakini kwamba kwa muda huu hatukupanga kutambulishana.
Bado.
Lakini ikifika time bwana mtamjua shemeji yetu. Wewe unamjua lakini sikwambii ni nani.
Atawekwa hadharani, atawekwa hadharani.
Si bwana kini kakangu.
Sema sema na mimi pia nikusifu kwa sababu mimi hatujaanza kujuana leo. Yaani unajua kwa sisi vijana kuna wakati inabidi tuwe inspired kwa kitu fulani, tusiweke roho mbaya. Unajua mpaka wewe umefika hapa ya kuna changamoto nyingi umezipitia. Mimi naye tumefahamiana kitambo zaidi hata miaka 7 8 mpaka sasa hivi.
Sana. Miaka 7 8 inaweza ikawa kabisa.
Mpaka sasa hivi. Sasa kuwa familia ujue sio familia tu kujuana na nini, tumesaidiana mambo mengi. Kutoka kwenye kuajiriwa hadi kuja kujiajiri ni confidence.
Sana my brother, yani sana.
Unajua?
Okay.
Yaani hii iwe chachu kwa vijana wengine ambao nao wanakuja. Naweza nikakuelezea kwa kidogo ni kwamba unajua unapoamua kujitoa sehemu kwenye kuajiriwa unapata riziki yako. Sasa mimi ngoja nikaitafute riziki kwa mikono yangu. Unajua ni kitu kimoja kigumu sana.
Na ukafanikiwa.
Kutoka kwenye shalo kuja kwa hadi cutting master.
James, yani interview yote tulikuwa na kusikiliza vizuri namna hii, mwanangu mmoja kuharibu hivyo.
Sijaribu, ni ukweli. Ujue ile jina lilikuwa lina maana kubwa sana. Sema wewe hujui.
Sasa usilitaje tena.
Mimi hamna, mimi nakwambia ukweli.
Hapo kwenye hiyo jina itakuwa uweke kanukta hapo.
Usiweke. Yaani hilo jina lina maana. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, mimi kwanza nikupe hongera na hongera nyingine umeweza tena kutoa tena tawi lingine ya Arusha.
Asante sana bro.
Sio kitu kidogo unajua. Kwa hiyo unashikilia Dar, unashikilia Arusha.
Asante sana.
Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu ukiendelea hivyo utafungua tena na sehemu nyingine. Na inawezekana. Sawa? Mimi naweza kusema kwamba saluni nyingi zilikuwepo nzuri na vinyozi walikuwepo wengi wazuri na inawezekana wakawa na kuzidi, lakini wewe umeenda kuwasanua kwamba jamani tunatakiwa tuishi hivi. Yaani hizo ni knowledge, ni ideas. Yaani wewe ulichowazidi wenzako kwamba umesogea juu kidogo, mimi ngoja mimi nifanye hivi cha tofauti. Na ili uweze ku grow up inabidi ufanye vitu vya utofauti kidogo. Yaani utoke hapo uende hapo. Kwa unachokifanyia kuna mwingine anaweza akaona ni kibaya kwamba huyu hivi, kwa nini hivi, kwa nini vile, lakini at the end of the time kinakupa profit wewe, kwa sababu watu wanakufahamu, kumbe hilo ndo cutting, kumbe hilo ndo nani, kumbe na hauna shughuli nyingine unayoitegemea ni saluni. Kwa lazima uwekeze nguvu zako ziwe hapa, kila kitu kia. Mimi naamini tutafika mbali, si vijana. Yaani vitu vingi tuna share, japo sisi tunaweza tukawa na marafiki fulani ambao tupigani sana simu, lakini ni washikaji fulani ambao kinapotokea kitu cha maendeleo lazima tukae chini tuzungumze. Na huo ndo ushikaji, lazima tusogee, yani tusifichane. Yaani kuna wakati unafika sio lazima tupigane simu nyingi, kila wakati simu, kila wakati simu, afu inakuwa for nothing.
Kabisa.
Yaani kuna wakati tunaweza tukachuniana mwezi mwezi, lakini simu yangu ukiona unaweza sema ili deal hili.
Lakini simu ikiita unajua kama kwamba James kanipigia hapa kuna, yani kwamba lazima uipokee kabisa.
Unajua kuna issue hapa. Hapa kuna issue. Kwa hiyo ndugu yangu tupambane, yani tusichoke, tunaweza na tunaweza tukavuka zaidi ya hapa.
Amina mwanangu.